Mambo mengi wanadamu tunayoyapitia Bwana, lakini tunajua wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeishi kwenye kiti cha rehema, Mungu unayeishi kwenye kiti cha enzi. Baba, sisi hapa kazi ya mikono yako, tunaomba muda kama na huu Bwana, uturehemu Jehova, unisamehe dhambi na makosa ulimwenguni Jehova. Mimi nakutenda dhambi za kukusudia na zile zisizokuwa za kukusudia Bwana, lakini najua wewe neno lako lasema, japokuwa tutakuwa mara 7 mara 70 kwa siku na kukiri kuwa tumekutenda dhambi Bwana, u tayari kutusamehe dhambi na makosa yetu. Ndiyo maana nami nimekuja mbele zako Jehova, nikiomba msamaha wa dhambi, nikiomba kutakaswa na wewe, nikiomba kuoshwa na wewe Jehova. Vile vile neno lako lasema, japokuwa dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama damu, u tayari kutuziosha ziwe nyeupe kama theluji Jehova. Nami niko hapa Bwana, nikijikuta kuwa mimi ni mwenye dhambi Bwana. Dharau dhambi zangu kama ulivyodharau dhambi za wana wa Ninawi ulipomtuma Yona Bwana Ninawi aende kuwaonya watu wa Ninawi. Alipofika huko na
Petro na Yohana walikwea kwenda hekaluni. Kwenye lango la hekalu aliketi kiwete mmoja aliyekuwa akiomba sadaka kwa watu waingiao hekaluni. Alipoona Petro na Yohana
Ambao tutaenda kumwabudu Mungu wetu. Ningekuomba usikae, usichoke, tuendelee kumwabudu Mungu. Ni muda mzuri, ndio wakati Mungu anatenda maajabu yake, ndio wakati Mungu anajibu maombi yako, ndio wakati Mungu anasikia mahitaji yako. Basi ningekusihi usikae. Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, Jehova. Mungu wa Israeli,
Mwako Jehova, unaona wale waliotoa. Wengi wametoa kwa ajili ya mahitaji, wengi wametoa Bwana ili watendee, wengi wametoa kwa haja mbalimbali, na wengine wametoa kwa kukutukuza. Yesu, nenda na kuwabariki wote. Bariki kazi ambazo sadaka itaenda kutenda. Ninajua ya kwamba wewe Mungu haulali usingizi, wewe unatenda na unafanya na unabariki. Nenda na kubariki watu wako. Basi acha nikuinulie mtumishi ambaye atakayesimama na kulitangaza neno lako Jehova. Nenda na kumtumia kama chombo. Baba, awe sauti nawe ukiwa parapanda ndani mwake. Yesu, neno hili liende kuponya magonjwa asubuhi ya leo. Neno hili liende kufariji mioyo iliyovunjika. Neno hili liende kutambaa na kuponya mahitaji ya wanawako wasiokujua wakujue, wasiokuamini wakuamini ya kwamba wewe ndiyo Mungu wa Israeli. Basi yote tunayacha mikononi mwako, nenda na kutia mhubiri nguvu. Asante kwa sababu Yesu tenda kumfunika na damu ya Yesu, na nguvu za giza zitaenda kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za kuiba maneno katikati ya mtumishi wako zipate kushindwa, ila Bwana tunahitaji muimarishe. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba hivi. Amen.
Sana. Lakini hili si jambo la kawaida mara mingi, kwa sababu najua tunapokuwa kazini tunasimama masaa 8, lakini tunapokuwa hapa kila mtu anaanza kuangalia huyu mtumishi ameanza saa ngapi. Sana hilo si jambo njema. Tuwe na ule moyo wa kuwa tayari kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo tutaenda kumpokea kwa shangwe na vigelegele mtumishi ambaye ataenda kutulisha. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova, Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Asante, tuombe. Nakushukuru Mtakatifu uliye mahali pa mbinguni. Wewe ni Mungu unayeonekana kwa yule anayekutafuta siku zote. Ninakushukuru kwa kazi yote unayoifanya mchana, usiku. Nakushukuru kwa kuwa kanisa lako liko hapa mbele yako. Mungu, maneno haya ambayo tunaenda kuyatenda, kuyasema ni maneno yako. Basi Mungu uwaongoze kila mtu ambaye yuko hapa. Tunafunga nguvu za giza katika jina la Yesu. Tunafunga nguvu za giza, tunaruhusu Roho Mtakatifu wako aweze kutenda na yeyote yule ambaye yuko hapa katika nguvu za Yesu Kristo, katika ushindi wa Yesu Kristo aliye kufa msalabani. Basi Mungu, kanisa lako liko hapa kwa ajili ya kusikia neno lako. Basi Mungu, njoo uwe pamoja nami, uniongoze na uweze kubadilisha kanisa lako. Asante Mungu, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Asante. Nashukuru Mungu tena kwa muda mzuri huo ambao Mungu amekubali niwe hapa. Si mapenzi yangu, hapana, ni Mungu. Na kama vile kawaida tulisikia kwamba mwezi huu wa kwanza ni mwezi wa kushukuru, kuendelea na kushukuru kwa ajili ya mwaka mzima mambo Mungu ametutendea. Bila shaka na mimi nataka nichukue fursa hii Na mama watoto ningemwalika aje hapa na watoto tutawakilisha. Najua Mungu anabaki kuwa Mungu siku zote. Ninamshukuru Mungu, sitosema mengi kwa sababu Mungu tayari ameona ni kipi nataka kukiongelea. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kutulinda mwaka mzima. Kuna mengi katika mwaka mzima, siku 365 au 66, kuna pitwa sana, kuna vifo vingi, lakini Mungu ametushindia, hatukuweza, tuko hai mpaka kwa dakika hii. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kumshukuru sana, na ninataka nimshukuru Mungu kwa kuwa chochote kile ambacho ni experience yangu katika maisha, chochote kile ambacho ninamwambia Mungu, Mungu nisaidie hiki, huwa ninapata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ikachukua muda au muda jibu likatoka hapo hapo, lakini kila wakati huwa naona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninachukua muda huu wa kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo aliyonifanyia kwa mwaka huu. Mungu, jina lako libaki kuwa Mungu daima milele. Na kwa wale ambao labda ni hawa walikuwa wanafahamu kule nilikokuwa ninaishi, sasa hivi nimebadilisha, siko kule tena, nimehama, niko sehemu nyingine tofauti, na yote ninamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hayo. Basi bila kuchukua muda mwingi, ninasema asante Mungu kwa kila jambo ulilofanya katika maisha yangu, ya mke wangu na watoto wetu kwa ujumla.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, na mimi sitosema mengi, bali nina mengi lakini sitosema mengi. Ninamshukuru Mungu tu kwa kuona ametufikisha mwaka huu salama, na napenda kushukuru Mungu tena kwa uongozi wote wa wamama pamoja na papa yetu mwangalizi. Kwa kweli nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu alinitia nguvu na kuweza kuhudumu pamoja na wamama wenzangu, na kwa yule mama ambaye atakuwa nilimkwaza kwa ili wala lile, naomba tu anisamee na anihurumie bila kunihesabia. Lakini wamama wote ninawapenda, kanisa lote ninawapenda, uongozi wote ninawapenda. Mungu awabariki na Mungu awabariki kwa maombi yenu mmetuombea. Ya, kama papa alivyosema, tumepata adresi nyingine, sio kazi rahisi. Tumepita kwenye vitu vingi, lakini wakati ulikuwa hujafika. Tunamshukuru Mungu sasa wakati umefika. Ya, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka sasa tusikie maneno ya Mungu, na kwa kuanza kabisa kabisa nataka tukumbushane mhubiri wetu wa wiki jana, yule ambaye anakumbuka alihubiria nini? Mhubiri wetu wa wiki jana, kwa wale ambao tulikuwa wote hapa, hata neno moja tu unaweza kukumbuka neno moja. Asante sana. Zawadi gani ambayo unaweza kumtolea Mungu? Na alikamilisha kwamba zawadi ile ni ipi? Kutubu dhambi zako. Asante. Aliyapitia mengi sana, alituonesha wamoja tulikuwa labda hatufahamu, wa majusi waliotoka huko mashariki, wakati waliona ile nyota pale, wakasema kwa sababu wale walikuwa ni wa wenye akili na kazi yao ilikuwa ni kujifunza kwa ajili ya nyota tu, lakini pale walipoona nyota tatu tatu tu zimekamatana zikawa nyota moja, wakasema no, hiki kitu sio kitu rahisi. Nyota tatu zimekuja pamoja zikajiunga zikawa nyota moja. Walisema hapana, hiki ni kitu, kwa sababu ya Majifunzo waliokuwa wamejifunza kwa ajili ya nyota, wanajua jambo hili likifanyika kuna muujiza, kuna Bwana, kuna mfalme ambaye amezaliwa. Basi moja kwa moja wakaona ni lazima wafanye nini? Wafuatilie. Sitorudi huko kote, tuliona walio Wamajusi tulisikia walikuwa watatu. Nani nawakumbuka? Asante sana. Mungu awabariki sana. Melchior, Baltazar, Gaspar. Naona hatutosahau hilo. Yaliingia vizuri sana. Na tunajua Melchior alileta nini? Zawadi gani? Nakumbuka? Ilikuwa ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulijua maana ya dhahabu ni nini? Maana ya dhahabu.
Ilikuwa sadaka ambayo inapewa mfalme tu, kwa hiyo inaonyesha kwamba Yesu ni mfalme.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasikia Gaspar. Na nakumbuka Gaspar alileta nini? Hadi maswali watu wengine wanakuwa wanatuhoji hapo nje. Unaona? Hapo nje makanisa mengine wanatugonga hayo maswali, tunaanguka tu. Tunaanza kupekenya midomo. Na ni vizuri kujifunza sana. Na nilishukuru sana jinsi mwalimu alivyoshusha ile nani. Na, yani iliingia vizuri. Tusikia Gaspar alifanya nini? Alileta nini? Mane mane. Alafu Baltazar ni kweli aleta mane mane. Aleta ubani. Yes, aleta ubani. Na tulijua ubani maana yake nini? Kutangaza kweli. Hao yale mafuta. Yale mafuta ndio yanatangaza kifo chake, ambayo yaliletwa na nani? Yaliletwa na Baltazar. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona hili limeingia vizuri na tuko katika huo mwendelezo, tuko pale pale. Na kwa mafundisho yetu ya leo, tuta kichwa cha neno letu. Nataka tutajifunza kuhusu ondoka Misri ili umpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka Misri ili umpendeze Mungu. Basi aliye tayari atusomee Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi 23. Ni ndefu kidogo lakini tuvumiliane. Mathayo sura yake ya 2 mstari wa 13 mpaka 23.
Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ni ya 2 mstari wa 3
Mstari wa 13.
mstari wa 13 hadi 23. Nasoma kama ilivyoandikwa. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nitakwambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto akamwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. 15 Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. 16 Ndipo Herode alipoona ya kuwa amezihakiwa na wale wa majusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na walipopungua, kwa muda ule uliohakikishwa kwa wale wa majusi. 17 Ndipo lilipotimia neno lililonenwa nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika kutoka Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. 19 Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. 21 Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. 22 Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya. 23 Mwisho Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Amen.
Asante sana. Ili litimie neno lililonenwa na manabii. Tumesema kichwa chetu ondoka Misri ili utimize mapenzi ya Mungu. Hapa tumeona jinsi Yesu yeye kuzaliwa tu anaanza kazi. Yeye kuzaliwa anaanza tu matatizo, anaanza shida. Hebu chukua kwanza mfano kidogo. Umekaa sehemu, unachukua na gazeti lako, alafu unasoma kwenye gazeti, unaona kuna picha ya mtoto mdogo sana, mchanga tu, alafu juu yake unaona maandishi. Unapokuwa unasoma, labda umestarehe fulani, unakunywa kahawa yako, unafanya nini, lakini unaona kwenye ile picha juu tu kidogo unasoma, unasikia atakayempata mtoto huyu mchanga zawadi yake imeandaliwa, anatafutwa ili auawe. Utajisikia aje? Utajisikia huruma sana, si ni kweli? Nasema ni kweli naweza wakanipa hizi hela, lakini mtoto huyu amefanya nini? Vivyo hivyo hata kwa Yesu alifanya nini? Kiangalia alipokuwa alizaliwa tu, ye kuzaliwa tu anaanza akapoteza moja kwa moja makao, akapoteza makazi, akaanza kuwa mkimbizi. Tunasikia malaika alimfikia baada ya kutoa zile nani, baada ya ile event ya zile zawadi, kilichotokea baadaye ni kwamba sauti ilitokea kwamba Mfalme Herode alifanya nini? Alishikwa na wivu, akasema vyovyote vile lazima, yani ni mtoto huyu auawe, na ili aweze kuuawa ni lazima nitoe amri watoto wote wa miaka 2 kushusha chini, wote wanapaswa kuuawa. Basi na ukifikiria miaka 2, kuna kuja swali hapo, kwa nini Herode alichukua miaka 2 pale? Akisema watoto wote wa miaka 2 wa kiume, watoto wote wa kiume wa miaka 2 na kushuka chini. Na ukisoma vizuri katika Biblia, kuna sehemu Herode aliwauliza wale wa majusi, mlifanya safari ya muda gani kutoka huko kaskazini? No, ina maana kutoka kaskazini kuja mpaka pale walifanya miaka 2 wako safarini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makusudi ya Herode yalikuwa ni kumwangamiza Yesu. Basi malaika alimtokea, tulisikia jinsi malaika alimtokea moja kwa moja, kwa sababu Yesu alikuwa ameandaliwa, aliandaliwa kwa kazi fulani. Moja kwa moja malaika alipoona kwamba Mungu aliona huyu mtoto anaenda kuwa, no, haiwezekani. Alimtokea moja kwa moja Yusufu, akamwambia ondoka, mchukue mama yake, umchukue na mtoto, mkimbilie Misri. Basi moja kwa moja Yusufu akakubali, akachukua mama yake, akachukua na mtoto, wakakimbilia Misri. Walipofika Misri huko waliambiwa watarudi mpaka pale malaika atakayotoa ama watakaopewa ujumbe mwingine kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na basi huko walirudi baada ya kusikia nini? Walirudi baada ya kusikia Bwana Yesu alirudishwa Palestina au Israeli baada ya kifo cha nani? Cha mfalme Herode. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushindi mkubwa ambao Mungu alianza kuuonesha, kwa sababu wafalme kama hao ukiangalia, alikuwa amefanya nini mtoto mchanga? Alikuwa anafanya nini tu? Ile wivu ya utawala, ile wivu ya nini, ya kujisikia ni yeye tu anapaswa kutawala. Alikuwa hakufanya chochote kile, lakini watu wa namna hiyo, watawala wa namna hiyo ndivyo walivyo. Ukisoma katika vitabu vingine zaidi zaidi kama kuna vitabu vingine ukisoma wanakuonesha kwamba huyo Herode alikuwa ni gaidi mkubwa sana, alikuwa ni muuaji. Alimuua mke wake, Aliwaua watoto wake, aliua shemeji yake, yani alikuwa ni mtu ambaye ni muuaji tu. Lakini mwishowe, kwa kuwa Yesu alikuwa aliandaliwa kwa kazi nzuri, alipo Mungu alitoa nguvu mpaka Herode akafa. Baada ya Herode kufa, ndipo sasa malaika akamtokea tena, Yusufu, akamwambia ondoka, mchukue mama yake na mtoto mrudi Bethlehem au Israeli. Walipokuwa wamerudi, basi ikaonekana kwamba kuna mtoto wa nani wa Herode alikuwa ndio yuko kwenye utawala, wakaona hawawezi kuelekea huko. Basi hayo yote yalikuwa ni mapenzi ya Mungu ili Yesu aweze kutimiza sababu yake ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi wa Kristo, kama vile nilivyosema, kwetu sisi ni kuondoka. Na maana pale alipotimiza, kutimiza kwa Yesu ni ile kutoka Misri. Pale ndo nguvu za Mungu zilianza kuonekana na kazi ya Mungu ilianza kutimilika pale. Kazi ya Yesu Kristo ilianza kutimilika pale alipotoka Misri kurudi Israeli. Na tunajua tunapoongea Misri kama Wakristo tunajua maana yake nini. Misri inamaanisha ulimwengu. Na ulimwengu ni nini kwa Wakristo? Ni dhambi. Ina maana ile kutoka Misri kuja Israeli, kurudi Israeli ni kwetu sisi inatufundisha kuachana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama Wakristo, ndugu zangu, kila mtu anajua, anaelewa ni kipi ambacho anaweza kufanya ili aweze kuepukana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni nini unaweza kurekebisha katika maisha yako. Kuna vitu vingi unapaswa kuwa unasema hapana, hii hali ambayo niko nayo sio hali nzuri, naweza kurekebika ili niweze kumpendeza Mungu. Basi waliosikia haya, Mungu awabariki.
Asante mtumishi wa Mungu. Nadhani kila mtu amesikia. Hakuna ambaye hajasikia, naamini kila mtu amesikia. Bila kupoteza muda, tutaenda kukaribisha mwandishi wa kanisa aweze kukaribia hapa na kutupa matangazo ya kanisa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Indiguro yawe nizinza warakoze mana, indiguro yawe nizinza warakoze.